Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Bwana. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali hiki cha kuzungumza na wewe siku ya leo. Na tunamshukuru Mungu kwa neema yake aliyotupa. Hata sasa tupo, tunaishi na tunaendelea. Nakwenda kuzungumza na wewe kwa habari ya tumaini. Ujumbe wangu siku ya leo unasema tumaini lako liko kwa nani? Ukiangalia tumaini, maana ya tumaini ni tarajio au tazamio fulani ambalo tayari una uhakika nalo. Yaani kitu ambacho tayari una uhakika utakipata au umeweka imani yako kwamba hicho kitu kitatokea. Kwa hiyo tumaini ni tarajio, ni tazamio ambalo mwanadamu analo. Kuna watu wengi ambao wameweka matumaini yao mahali mbalimbali. Kuna watu wameweka matumaini yao kwa watu wengine, kuna wengine wameweka tumaini lao kwa waganga, wengine wameweka tumaini lao kwa watoto, wengine wameweka tumaini lao kwa wazazi, wengine wameweka tumaini lao kwa walezi, wengine wameweka tumaini lao kwenye fedha na kwenye kazi na kwenye elimu zao. Lakini unaweza kuweka tumaini katika eneo lingine lolote na likakudisappoint. Kuna watu wameweka tumaini kwa wazazi wao na wazazi wakawaacha. Kuna watu wameweka tumaini kwa watoto wao na watoto wakawatelekeza. Kuna watu wameweka tumaini kwenye elimu na elimu haikuwasaidia. Kuna watu wameweka tumaini kwa waganga na waganga hawakuwasaidia katika mambo yao. Nataka kukuambia siku ya leo, weka tumaini lako kwa Yesu. Yeye hata kutupa nje kamwe. Biblia inasema katika Yohana 6 mstari wa 37, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Ukiangalia haya maneno ni kwamba Yesu alikuwa anawaambia watu kwamba yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yeyote anamaanisha mtu wa aina yoyote, haijalishi ni mtu wa chini kiasi gani, haijalishi ni mtu duni kiasi gani, haijalishi ni maskini kiasi gani, haijalishi ni tajiri kiasi gani, lakini anasema yoyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa hiyo ukiweka tumaini kwa Yesu hawezi kukudisappoint wala hawezi kukutupa nje kamwe. Ukisoma pia Isaya sura ya 49 mstari wa 15 na 16, Biblia inasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Mstari wa 16 unasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Kwa hiyo Biblia ukisoma hapa inakwambia mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, mtoto aliyemzaa kwa tumbo lake mwenyewe. Ukiangalia kwenye dunia sasa hivi kuna wanawake wengi ambao wanatupa watoto. Kuna wazazi wengi ambao wanatelekeza watoto wao, wababa wengi ambao wanatelekeza familia zao. Lakini Yesu anasema yeye hawezi kukusahau. Amekuchora katika vitanga vya mikono yake na kuta zako zi mbele yake daima. Anaposema amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake, maana yake jicho lake linakutazama. Kila unapokwenda yuko pamoja na wewe. Weka tumaini kwa Yesu ambaye yeye hata kutupa nje kamwe. Lakini pia Yesu ni rafiki wa karibu ambaye hawezi kukudisappoint. Ninakubariki siku ya leo na ninakuombea Mungu akupe neema ya kuona tumaini lililo ndani ya Kristo Yesu. Katika jina la Yesu, amen